Shetani kupitia kwa Herode alionyesha Herode mbele. Herode akaona kwamba huyu mtoto ambaye amezaliwa Yesu Kristo, huyu ndio mwenye kuokoa ulimwengu. Hata saa hii hapa Bungoma, watu ya Tongaren, tayari shetani ameonyesha Maherode kwamba yule atakuwa gavana huko mbele ni Didmus Wekesa Barasa. Hata huyu Profesa Ngome tayari shetani amemuonyesha kwamba mimi ndio nitakuja kuwa gavana ya Bungoma. Ndio siku hizi umeona yeye ni profesa, amesomea uprofesa, ni mwalimu, badala ya kufundisha watoto sasa anatembea, ameenda amekaa kwa cyber, ametengeneza document mrefu hii, ati anafundisha watu mambo ya shetani, ati makosa yangu ambayo nilifanya nikiwa hapa duniani. Usifikirie ati kwa sababu wewe kwenyu ni hapa uwaletee propaganda. Hao wananchi wanajua. Yuko mama yangu mwingine hapa hapa, Madam Joan. Huyu Madam Joan alikuwa hapa, ako kwa shule ya Bituyu. It has got one of the best story buildings in this republic. Huyu profesa siku nyingine alikunywa pombe akalewa akapita hapo. Unajua kama umelewa ukiangalia ghorofa unaona inafanya namna hivi unafikiri inaanguka. Sasa anatembea anaambiwa hata hiyo ghorofa inataka kuanguka. How? What hell? Nimefanya uchunguzi, mbona huyu Yesu hajarudi na hawezi rudi hivi karibuni? Ni kwa sababu ya watu kama Profesa Ngome hawa ambao wanaeneza vitu ambayo inamchukiza na kumkarisha Yesu Kristo. Hawezi rudi sahi mpaka tubadilike, tukue wazuri, ndio Yesu arudi. Wakiona uko na pesa unasaidia watu, wanasema wewe ni mwizi, wewe ni mkora. Na mimi sijaanza kutoa manifesto yangu, kwa sababu nikitoa manifesto yangu hao watakopi na waibadilishe waende nayo. Kama sijatoa manifesto, wameanza kuhangaika, wameunda semina ya kusomesha watu, wanaita watu na makaratasi ile yenyewe wametengeneza kwa cyber. Tunasema mimi ni mtu mwenye dhambi, sijui nini. Na hao, unajua shida yangu na profesa ni moja peke yake. Huyu profesa mimi nimemsaidia sana. Wakati mke yake alikufa, mimi nikamfanyia mpango akapata msichana mwingine. So wakati alipata yule msichana, baadaye kwa miezi kidogo tena yule msichana kwa namna gani akaondoka. Na acha kwa mwana mukhana ndi mukhana orureo profesa na omukhana okakhupe kofi liru lya tunya sa lyanjuna sa karibu maikabili. Sinaendelea kule babwe na utawa. Mimi naomba nyinyi mnipatie huyu Joseph ambaye ni huyu kijana ya huyu mama marehemu huyu, ako na mwili huyo ndio ako kwa class ile cheo kama hii ya Profesa Ngome. Sasa yeye akue Ngome akinitukana, yeye akue yeye ndio kunisaidia kujibu Ngome. Mimi ni focus kwa mipango yenu ya kuwapeleka mbele. Mungu awabariki sana.